Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha wazi dhamira ya kupambana na rushwa kwa vitendo kwa kuiwezesha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa rasilimali fedha na watumishi wake. Mheshimiwa Sangu ametoa kauli hiyo Disemba 16, 2024 jijini Arusha wakati makamu wa Rais Philip Mpango alipomwakilisha Rais Samia katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka 2024 wa viongozi wa TAKUKURU. Amesema kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia, TAKUKURU imepatiwa vibali vya kuajiri watumishi wapya 980 wa rasilimali fedha, magari, samani na kompyuta. Aidha, taasisi hiyo imewezeshwa ujenzi wa ofisi mpya katika wilaya, mikoa na makao makuu yake. Sangu ameeleza kuwa hatua hizo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 na imeongeza ufanisi wa TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, Waziri Sangu pia ameiagiza TAKUKURU kujipanga vyema kudhibiti vitendo vya rushwa katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani 2025. Rushwa ni adui wa maendeleo na tukiacha vitendo vya rushwa vitamalaki katika chaguzi tutapata viongozi wasiokuwa na uadilifu na malengo ya serikali ya kuleta ustawi wa wananchi hayatafanikiwa. Sangu ametoa rai kwa jamii kutokubali kushiriki vitendo vya rushwa katika chaguzi zijazo, akizihimiza ushirikiano kila mmoja kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki. Kila mmoja wetu akikataa kushiriki vitendo vya rushwa, tutakuwa tumeshiriki kuijenga Tanzania yenye maendeleo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Sangu mara baada ya kuona sasa kunahitajika kuweza kuweka nguvu zaidi kuhusiana kwenye mambo ambayo yanaaminika ni ya rushwa rushwa. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.